Kwenye kutoa utaenda hapa cash out, utaklik hapo. Kisha click hapo, naona hapa ni point hizi, ni pointi zangu ndizo hizi ambazo point hizo ndizo pesa zenyewe. Kiasi cha kwanza cha kutoa ni kuanzia shilingi 3,000 ambazo ni pointi 3,220. Kiasi cha pili ni shilingi 20,000 ambayo ni pointi 20,010. Kiasi cha tatu ni shilingi 45,000 ambazo ni pointi 43,700. Kiasi cha mwisho na cha nne ni shilingi 100,000 ambayo ni pointi 89,930. Kwa hiyo hapo unaweza ukachagua, unaangalia we pointi zako ni kiasi gani au pesa yako ni kiasi gani. Kama una pointi kama 45,000 hivi au 20,000, kama ni pointi 3,000 au 4,000 au 7,000, ina maana utachagua wewe mwenyewe. Kwa mfano mimi hapa tutolee mfano labda ni kliki kwenye pointi ambayo ni shilingi 20,000, nitaenda cash out. Kishaenda cash out, nitachagua hapa kwamba nataka hiyo pesa niitume katika mtandao gani. Kuna Airtel Money, kuna Tigo Pesa na kuna M-Pesa. Ina maana nitachagua kama ni Tigo Pesa, kama ni Airtel Money, nita confirm. Ukisha confirm utajaza jina lako hapa, first name. Kwa mfano mimi nitajaza jina langu Henry Israel, hapo nitaweka ID card. Hii kitu ni ya ukweli kabisa, mpaka ID card inahitajika. Kwa hiyo utachagua kama ni ID card, hapa ni namba yako ya NIDA au passport au military ID. Kwa hiyo mwenyewe utachagua ambayo wewe mwenyewe utataka kuweka na ambayo unayo. Uta confirm. Chini hapa utajaza hiyo namba. Kisha ijaza hapa juu utaweka namba ya simu, mfano 685919827. Nitajaza hapo, nitakuja hapa nitajaza ID card. Baada ya hapo nitapiga next. Nikishapiga next hapo, ina maana yake ni kwamba hii 20,000 tayari nishaiweka katika akaunti yangu ya Airtel Money kwa namba hiyo. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuweza kucash out pesa zako. Hii kitu ni ya ukweli kabisa jamani, tujitahidi tusije tukashangaa imefungiwa ghafla, tukawa tumekosa vitu ambavyo vilikuwa ni official kabisa na vya ukweli. Kwa hiyo jamani, tusichukulie poa. Hiyo ndio Linkee bana, unapata usafiri humu wa haraka na wa bei nafuu, tofauti na utakavyokutana na boda hapo umwambie bana, mimi naenda sehemu fulani, lakini hapa kwanza boda anakufuata au kama ni